Anaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na Rais wa China ndugu Xi Jinping mjini Beijing na kusaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya usafiri hasa barabara, reli na bandari. Aidha, China imetoa msaada wa shilingi bilioni 31.5 kwa ajili ya maendeleo ya uchumi huku Zanzibar ikipewa mkopo wa shilingi milioni 56.7 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege. Hata hivyo, ziara hiyo hapo baadaye isije ikageuka kujenga uchumi katika muktadha wa kuendelea kuwaona Wachina wakizidi kumiminika kwa wingi nchini kwetu hadi kuviwinda vijiajira vidogo vidogo vya wamachinga na mamantilie, bali ziara hiyo iwajengee uwezo vijana wetu wanaomaliza shule na vyuo mbalimbali kupata fursa za kufanya biashara bila masharti nchini China, lakini pia kupata fursa za kuajiriwa nchini humo kulingana na aina ya ujuzi walionao. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.